Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Wengi tumemzoea kumwona kwenye mapambano tofauti tofauti, lakini leo yupo katika tukio kubwa na muhimu la uzinduzi wa jezi. Neema Njau, mambo vipi dada?
Papa ni aje?
Shwari. Watu wengi wamekuzoea kwenye mapambano ndondi, ngumi, lakini leo upo kwenye uzinduzi wa jezi. Jezi umeziona, unazungumzaje baada ya kuona jezi mpya
Yaani kwanza hii news ya kweli kweli, ya ukweli, news original. Wategemee wapinzani wetu, wategemee magoli 27 game.
kupitia jezi?
So jezi tu, tunajiamini, tunaweza, mazoezi tunafanya, alafu ndani ya nini ya nini hiyo ndani ya mpira tunaweza. Sawa. Kwa hiyo tukiwa uwanjani dakika 90, kwa hiyo kama dakika 3 kwenye juu ya ringi. Kwa hiyo si fresh yani.
Lakini watu wengi wangetaka kufahamu kuna tukio lilitokea unachezesha mchezo kati ya Dulla Mbabe na Twaha Kiduku. Raundi ya kwanza tu Twaha alienda chini pale. Ukiwa kama mwamuzi, nini ambacho ulikiona na ulifikiria nini baada ya kuona Twaha ameenda chini?
Mtu bondia yeyote akaenda chini kwanza ni anahesabiwa, na kama anaweza kulikava anaruhusiwa kucheza. Kwa hiyo ndio kilichompata Twaha, na tulivyomruhusu aliweza kucheza.
Wewe ulifikiri nani angeibuka mshindi mchezo ule?
Mimi yoyote alikuwa ni mshindi kwa sababu wote ni wachezaji wazuri na wote ni mabingwa. Kwa hiyo wale wamekutana ni mabingwa ambao tulikuwa tunataka tujue mbingwa ni nani. Na kwenye ushindani lazima kutatokea mshindi.
Mkaribishe Haji Manara, kwa sasa ni mwananchi.
Haji Manara karibu. Sasa hapa ndo umekuja nyumbani, huku ndo ulikuwepo, kule ulikuwa unahangaika mwanangu. Hapa tulia, kako kutulia, fanya kazi na kuomba. Mimi Pendo Njau niko nyuma yako. Watu wamevua, watu wamechana chana jezi zile zenye rangi gani sijui. Kwa hiyo karibu sana mwanangu.
Huyo ni
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.